Wafuatao:
Within the country. That is what we mean by the rule of nationality, which must be observed, and in most cases without exceptions.
wale wanaohusika katika upatanishi wana uwezo
Only project relevant expenses within implementation within the finance plan and agreed contractual period are eligible for reimbursement.
kufikia ama kuafikiana ama kutoafikiana, yani si jambo la kulazimishwa.
This is what we've been speaking about. It must have been approved in the budget.
Yule mpatanishi mediator atawapa uongozi
It must have been used within the contract period, and it must be directly related to the project activities.
ya kwamba hili jambo naona namna kadhaa kadhaa. Sasa na nyinyi mwayaangalia na kuyapima, mwataka yawe vipi ili kusuluhisha ule mzozano, na wanapata nafasi kamili ya kuhusika katika mchangato wote huu. Hata kama una wakili, wakili hana kazi pale, ni maelekezo tu atakupa, kwa sababu kimahakamani ndio tutataka kutegana. Kuna swali limpangwa likupeleke ambavyo sivyo, ili upate kuanguka mtege upate. Lakini Kiislamu mujue kitu kimoja, haki ya mtu itabakia kuwa haki ya mtu ila yaumil kiyama. Hukunilipa hapa, utakwenda kunilipa huko, na utakuwa unifanyia zawadi nzuri, kwa sababu pengine tumebeba mizigo ya madhambi, walikuwa wakutiwa motoni kwa kunidhulumu kwako wewe, ushanipa pepo. Shukran sana kwa jambo hilo. Na utaratibu wa mapatano ni wa haraka na unapunguza gharama na wakati. Kesi si jambo zuri. Sote ambao tuna makesi, siku kuna kesi zetu, huwa roho za dunda dunda, huwa una wasiwasi, huwa hulali vizuri, kwa sababu hujui itakwenda vipi. Ukapawa nafasi ya upatanishi, mediation, ni wajibu wetu kuitumia. Na upatanishi unaleta utatuzi au mapatano yenye manufaa ya kudumu kwa wale wahusika waliokuwa na ugomvi. Na kule katika mediation, upatanishi, hakuna masala ya kanuni kama vile zilivyo kule kotini. Kule kuna procedures lazima zifuatwe, huku hakuna hayo, ni kuzungumziwa. Ukionekana akili hazikutua, kuna kitu kinaitwa caucus. Caucus ni kuzungumza na mmoja mmoja kando kando na kumwelekeza, ukamsikiza hisia zake, maanake mtu hakatizwi zile hisia alizonazo, kisha ukamlekeza, la hivyo unavyokwenda pana hatari ya jambo kadhaa kadhaa kadhaa, mimi naona usawa ni hivi, sijui mwenzangu wewe waonaje? Yani mwajadiliana na mwaongozana. Na mediation si ya miaka, ni siku 60 peke yake. Toka unapopawa ile kazi huwa ni siku 60. Kwa hivyo hakuna mambo sijui ya kucheleweshwa, utasikizwa iwe muda wa siku 60, jawabu lishapatikana lile la mapatano. Na mazungumzo katika upatanishi ni mazungumzo ya siri, confidential, si mambo ya kutolewa nje, na huleta njia bora na uthabiti katika wale wanaoteta kuweza kupatanishwa, na husaidiana mahusiano mazuri, na hukumu yale mapatano yatakuwa ni nyinyi wenyewe ndio mumeandika ile hukumu, judgment ya koti ni yale mapatano yenu. Kwa hivyo si mahakama, kwa sababu mahakama ikiweka mmoja atapata mwingine atakosa.
Lakini mapatano utakuwa mumeridhiana. Na umalizikia na waraka wa mapatano, settlement agreement. Kwa hivyo ni bora kwa hilo jambo ukipewa nafasi na mahakama ulitumie. La vile vile wahitaji kesi zako kote kwa kadhi, mahakama kuu, mahakama ya watoto, mahakama ya mahakimu, magistrates court, iende haraka. Hata kama unayo kule, wewe mwenyewe binafsi waweza kufuata masala ya mediation, private mediation, na ukasaidika, kwa sababu akishatengeneza yule mediator, court accredited mediator, yale mapatano, waweza kuomba tarehe ya mapema ukasema tuna mapatano, kesi yako ikamalizika haraka. Wallahu a'lam.
Shukran. Simu yako Sheikh. Na hii simu umeniachia zawadi inshallah. Hii si ya nani? Oh, so hii sijui ilikuwa ni simu ya nani? Oh, yako. Ah, sorry. Subhanallah. Haya, Emeritus Qadhi Talib bwana ametoka hapa, ako na Bachelor of Arts in Islamic and Arabic, kisha ako na Masters in Islamic Studies, kisha he is a certified professional mediator, court accredited mediator, pia he is a consultant and certified legal and trilingual translator of Arabic, English and Kiswahili. Tushaelewa mpaka hapo yeye ni nani. Na saa hii nachukua fursa hii kumpa kipaza sauti Senior Principal Kadhi Honorable Abdiaziz ili aweze kutujulisha kwa chief guest wetu. Thank you very much. Asante sana. Falyatafaddal mashkuran majura Honorable Abdiaziz.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much, MC, for the well-run program. This time now, it is time for our guest, our judge, and our supervisor, because he's the judge of High Court. He has supervisory jurisdiction over the Kadhi's Court and other subordinate courts. Justice Gregory Mutai, who is very close to us as Kadhis, and we are also very close to him. He really treats us like his peers, not like his subordinates. We really appreciate Justice Gregory Mutai. Today, this is our first ever open day for the Kadhi's Court since inception. We are really indeed happy as our supervisor. I know you are also very happy. So let us appreciate and welcome our judge, our guest for today in this great forum. Karibu Justice Gregory Mutai kwa watu wako, na karibisha judge please kwa makofi ya Nyayo. Moja, mbili, tatu, nne, tano, funga, fungua. Karibu judge.
Thank you, Mheshimiwa, for that. I was lucky to have taken Nyayo's milk in the 80s when I was in primary school. So that makofi is quite familiar to me. Thank you very much, our guests of honor, our stakeholders who have attended today's meeting. Let me begin with an apology. Nilikuwa na cause list hapa leo today, and that is what has kept me from coming here on time. This is obviously a very important activity, this being our first open day for the Kadhi's Court. And it is something that is unprecedented. Stakeholder engagement is very important because this is the time When we get to hear from you on how you see the services that we deliver, whether they meet your expectations, what we can do to improve them so that we serve you better. So this is something great, and we look forward to having many more in future. I am really grateful for the kind of work that our Kadhis are doing. I sit on appeal on the decisions that they make, and I must say that they are first-class decisions from this court. Now, before going any further in regard to in these remarks, let me mention that the Kadhi's Court is a creature of the Constitution. It's created under Article 170 of the Constitution and the Kadhi's Courts Act. So this is a constitutional body. Now, jurisdiction yake is to determine questions of Islamic law, where both parties are Muslims, and the parties submit to the jurisdiction of the court. The questions the Kadhi's Court are usually questions of marriage, succession, and personal status matters. So those are the questions that our Kadhi's courts hear and determine. There's usually been a debate as to what amounts to personal status, and I've had a discussion with Kadhi Emeritus on how far the issue of personal status goes. He was writing a book or something, or you are doing a study.
It was a thesis on masters.
Yes, he was doing a master's thesis on that particular issue. Let me just mention that in that important area, there has been a question as to whether the Kadhi's courts can determine issues of children maintenance. And many High Court judges have reached made different decisions on that issue. My own view is that within a limit, and especially when the court is considering other matters, the Kadhi's courts can hear the issues of maintenance of children as a part of when they are making a decision in the other related matters, such as in a divorce matter. So the Kadhi's courts help in bringing justice closer to the people. And one of the things it does is that it brings decision-making to the community among the people who are skilled in those issues. The role of the judge most of the time when hearing appeals is to ensure that the decision accords with the Constitution. The technical issues of Islamic law are usually left to the assessors who sit with the judge. Now, let me mention how the appeal process works. When the judge is sitting on an appeal on a decision of the Kadhi, I sit with two Kadhis. The reason for that is that the Kadhis are specialists on Islamic law. They understand the technical points of Islamic law. So they help the judge make a decision. And most of the time, the judge will agree with what the assessors will propose. But of course, the ultimate decision is a decision of the judge. Yeah, but because we operate in what we may call a collegial manner, the decision of the assessors is quite important. I sit with two Kadhis who are from outside Mombasa, and the reason for that is that The decisions that we sit on appeal are the decisions from the Kadhi's courts of Mombasa. So we would want to avoid a situation where we may be forced to sit on appeal with a Kadhi whose decision is being challenged. One thing about our Kadhi's court is that it's very efficient, and right now we are handling appeals for the year 2024 and some of which were filed in 2025. So you are seeing a court that is very efficient in doing the work that it does. So I would like to encourage all of you, when you have an issue of Islamic law, please approach our Kadhi's court. Your issues will be resolved very quickly. And I have personal testimony in regard to that, because there have been situations where we've had to refer a matter to the Kadhis for the Kadhis to, for example, determine what each party in a succession matter should get according to Islamic law. And when we refer to them, usually we get responses, we get their opinions within 2 or 3 months, which to me is quite efficient. We are all familiar with, I hope you know that the vision of the Chief Justice is for social transformation through access to justice. Our society will be transformed if you are able to access our courts, you're able to have your disputes resolved in a just manner, as quickly and as efficiently as possible. And a forum like this also helps in that it brings us together. We get to confer, we get to get ideas from you on how we should work better. The Kadhi, as I've said, is a creature of the Constitution, but it's also the oldest court in Kenya. I think it was there before even the colonial times, during the time when the coastal strip was part of the Sultanate of Zanzibar. So this is a very old court. The procedures of the Kadhi procedures are there for you. They are there to make you access justice. So with those remarks, I would like to welcome all of you to engage with us, to talk to us, to advise us on how we can serve you better. Let us make this engagement very fruitful so that we serve you, we continue serving you efficiently as possible. So karibuni sana na asanteni sana for coming for this open day.
Thank you very much, Honorable Gregory Mutai. Shukran sana. Kwa wale mediators ambao wako in the house hapa today, tunajua we appreciate people differently. Tunasema, naona Honorable Abdiaziz anacheka. So sisi tutasema hivi tu, amefanya vizuri, vizuri sana. Asante. Tumpigeni makofi tafadhali, tumpigeni makofi. Thank you very much. Na hii event yetu leo haingeweza kufana Kama ingekuwa hatuna hawa sponsors. Wa kwanza kabisa ni Registrar Magistrate Courts, wameweza kutusponsor. Alafu tena hayo maji ambayo tunakunywa na hizo soda ambazo tunazikunywa hapo zimeweza kutolewa na Fayaz Bakery, wameweza kutusponsor. Tuwapigieni makofi tafadhali, ili kesho next time wakisema tukimaliza hapa hata biriani wanaweza kutuwekea, si ndivyo? Kisha tuna partners wetu Muhuri, FIDA, Salam, KNHCR, Shofco, County Government of Mombasa ikiwa katika Department ya Sports, Gender and Social Services. Kama ingekuwa si Mungu kuwatuma hao, basi leo sisi hii event yetu haingeweza kukamilika. Tunawaambia asante sana. Kisha tuna media partners ambao kwamba Al Hajar TV wako hapa, tuko na Abu Shuraim na tuko na wale influencers, ndugu yetu yule Muhammad Khair ameweza kupeperusha hii event ikaweza kujulikana kila mahali. Asanteni sana nyote, Al Hajar, Abu Shuraim na ndugu yetu Muhammad Khair kwa kufanikisha warsha kama hii na masponsors wetu wote, na sana pia ni ndugu zetu nyote ambao mmeweza kuja na mkaweza kusikiza. Sorry. Na nakumbushwa pia University of Nairobi leadership yote pia wameweza kusponsor na kuja kuvolunteer pia. Asante.